Sabato njema, watu wa Mungu, habari za ibada, hamjambo? Asubuhi hii tunakwenda kuona kutoka katika maeneo makubwa mawili baada ya kuona Biblia inavyozungumza waliosalia wakati wa mwisho, tukaweza kuona wakati wa mwisho ni upi, alafu wana sifa gani na utume wao ni upi, wanaoitwa waliosalia na utume wao katika imani ya msingi namba 13. Leo tunahitaji kuona kwa karibu sana. Moja ni kwenye miongozo yetu Kanisa la Waadventista wa Sabato. Katika miongozo hiyo nitasoma mambo matatu, maeneo matatu. Moja itakuwa ni katika zile ahadi, mojawapo zile 13 za ubatizo, nitasoma moja. Halafu nitaenda kusoma maelezo ya imani ya msingi namba 12 na namba 13. Na baada ya kusoma hapo na kufafanua kidogo, nitaenda eneo la pili ambalo ni aya kutoka kwa maandiko ya Ellen G. White zinazohusu ambako watu wengi leo, wachache niseme, wanaona kwamba wana ujumbe, wanasoma, wanaelewa na wanasonda kidole wa Adventista wa Sabato kwamba ni Babeli, kwamba ni Laodikia, kwamba watu wanaitwa watoke huko. Ninakwenda kusoma hizo haya pamoja nanyi ili muweze kusikia vizuri vile Ibilisi alivyo na ajenda nyuma yao. Ana ajenda nyuma yao na wanasoma na wanafafanulia watu tofauti kabisa na alichoandika Ellen G. White. Kwa hiyo kwa kuwa wewe umefika hapa na mimi nimefika hapa, ni vizuri ukaelewa, maana ikiwa hutajua ili ni kanisa gani, basi ni rahisi kuchotwa. Kwa hiyo niwakaribisheni na ninaanza hapa, nimeshika mwongozo wa kanisa. Bahati mbaya niliwaambia siku ile tangu siku ya kwanza, nikamwambia kwamba hiki ni kitabu cha kila mwanadamu, sio tu kila Mkristo, si tu kila Mwadventista Msabato, na kila mwanadamu. Yani hata serikalini wana hii, kwa sababu hii ndio inaeleza Waadventista nini, wanafanyaje kazi, wanasaidiaje wakazi wa Tanzania, raia wa Tanzania. Hii kwenye mamlaka ya nchi, haijalishi ni Muislamu ni nani. Lakini unaweza ukasikitika kwamba Waadventista ndio wanaoonekana pia wazembe wasiojua, lakini wanasema tu ni Waadventista, hawajui, hawana mwongozo, zinahubiriwa, inatangazwa. Soma basi ujue. Unaposema wewe ni Mwadventista unaamini nini basi? Na ambacho kiko pale. Na baadhi ya watu wengi wanaotaka usisome mwongozo huu wanasema hayo ni mawazo tu ya wanadamu. Hapana, yaliyoko kwenye mwongozo ni mtasari ya kilichotoka kwenye Biblia, na utakaposoma utakuta kitu hicho. Mtu akitaka kukuangusha anakujengea maswali juu ya mwongozo, kwa sababu anapinga organization, anapinga muundo wa kanisa na ana agenda. Kwa sababu sio somo langu leo, kwa nini wanafundisha watu hakuna kutoa zaka, wanafundisha watu sadaka tunakula wanaotoa, alafu wanafundisha watu Mungu amesema wakati wa mwisho hakutakuwepo na mfumo, mfumo ni Babeli. Vitu vingi sana, na usipoangalia utaliwa keusi na kekundu. Hakuna mara popote, na mjumbe wa Mungu nchi wote ameandika, haitatokea kwamba kuna wakati hapatakuwa na muundo wa kanisa hili. Hakuna. Angalia vizuri, nikueleza tu kitu kimoja. Wote watakaopotea ni kwa sababu wamechagua kuwasikia wezi. Umesikia nilichozungumza? Unasikia nilichokizungumza? Wote watakaopotea Kwa kusema Waadventista wa Sabato ni Babeli, ni Laodikia, sijui tujitenge nao, ni kwa sababu wameamua kusikia wezi. Ukiwategea sikio ni kazi yako, lakini tutafundisha Biblia inachokieleza, tutafundisha mwongozo unavyoeleza. Kwa hivyo ninaanza moja kwa moja na imani za msingi. Niombe mtu ambaye anajua kusoma vizuri aje. Sio akasema pastor anasoma hapo, kwani anamaanisha nini hapo? Ni yeye tu ndio anasoma hivyo. Kilichowatatanisha ni nini? Anayejua kusoma vizuri au? Kwani ninyi mlioko hapo hakuna anayejua kusoma vizuri? Tafadhali. Tunaenda kusoma katika sura ya 14 ya mwongozo wa kanisa la Waadventista wa Sabato, ambayo ni imani za msingi za Waadventista wa Sabato, imani ya msingi namba 12 na namba 13, kurasa wa 188. 188, hapo ndipo tunaenda kusoma hapo. Kwa hiyo ataanza namba 12 alafu atakuja namba 13, nitakuwa nikimwelekeza. Soma imani ya msingi namba 12 alafu useme ina heading yake, kichwa chake, alafu usome maelezo yanayofuata.
Heading yake inasema kanisa.
Hiyo imani ya msingi namba 12 inasemaje? Kanisa. Soma.
Kanisa ni jumuiya ya waumini wanaomkiri Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi.
Ndio.
Sambamba na watu wa Mungu wakati wa Agano la Kale.
Kama ilivyokuwa wakati wa Agano la Kale.
Tumeitwa kutoka ulimwenguni na tunaungana pamoja kwa ajili ya ibada, kwa ajili ya ushirika.
Ngoja. Kuna koma?
Yes.
Unaziona?
Yes.
Sasa soma vizuri. Sasa amefufuka.
Na tunaungana pamoja kwa ajili ya ibada.
Ibada.
Kwa ajili ya ushirika.
Ushirika.
Kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu.
Neno la Mungu.
Kwa ajili ya kuadhimisha meza ya Bwana.
Meza ya Bwana.
Kwa ajili ya huduma kwa wanadamu.
Huduma kwa wanadamu.
Na kwa ajili ya kuitangaza Injili ulimwenguni kote.
Umesikia? Umesikia? Hilo kanisa linalosemwa hapo ni kanisa gani? Mmelisikia ni kanisa gani nasemwa hapo? Na wauliza ni kanisa gani? Hamulijui? Eh? Soma tena aya ya kwanza na ni mstari wa kwanza na wa pili. Ninyi wekeni masikio hapa maadamu bado yanasikia. Myatumie vizuri. Hebu soma.
Kanisa ni jumuiya ya waumini wanaomkiri Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi.
Umesikia anachokisema? Kwa hiyo hilo kanisa ni kanisa gani? Ni kanisa gani hilo linalosemwa hapo? Mnarudia alichosoma eh? Mimi nataka sasa mniambie ni nini hicho? Kanisa la Kikristo. Kanisa la nini? Ametaja dhehebu. Haya madhehebu ni kwa mujibu wa usajili unaoyaona. Anglican, Methodist, Mennonite, Lutheran, weka yote haya. Hii namba 12, soma tena mstari wa kwanza na wa pili, msomaji.
Kanisa ni jumuiya ya waumini wanaomkiri Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi. Sambamba na watu wa Mungu wakati wa Agano la Kale.
Kama ilivyokuwa watu wa Mungu wakati wa Agano la Kale. Soma.
Tumeitwa kutoka ulimwenguni.
Hao watu wameitwa kutoka wapi? Wakristo hao wameitwa kutoka wapi? Ulimwenguni. Endelea.
Na tunaungana pamoja kwa ajili ya ibada.
Na tunaungana pamoja kwa ajili ya moja nini? Ibada. Yaani madhehebu yote ya Kikristo ni kanisa linalotajwa hapa, kanisa la Kristo, walioitwa Na wote wanafanya ibada. Mbili,
Kwa ajili ya ushirika.
Na wanafanya ushirika na Kristo. Unaposoma ile kwenye Waefeso, sisi ni mwili wa Kristo, watu wanaifinya wanaiona ni dhehebu fulani moja. Wanaposoma ile Mathayo 16:18, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, ndio hii inayosemwa namba 12. Tunaungana katika ibada, tunaungana katika ushirika na Kristo, halafu
kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu.
Na wote wanajifunza neno la nani? La Mungu. Nne,
kwa ajili ya kuadhimisha meza ya Bwana.
Na wote wanaadhimisha meza ya nini? Kuna utofauti tofauti, lakini wote wanaadhimisha meza ya nani? Meza ya Bwana. Waulize wote wa madhehebu ya Kikristo uone wote wanaadhimisha meza ya Bwana. Soma.
Kwa ajili ya huduma kwa wanadamu.
Na wanafanya huduma kwa wanadamu, hawafanyi kwani? Hawana taasisi za afya, hawana. Wanazo za elimu. Wanatoa huduma kwa yatima. Wanasaidia wahitaji. Ni madhehebu ya Kikristo, si anafanya hivyo? Maana ndio Biblia inayowataka wafanye hivyo. Waumini wafanye hivyo. Kwa hiyo wote wanaungana pia kwa jambo hilo. Naam.
Na kwa ajili ya kuitangaza Injili ulimwenguni kote.
Na wanahubiri habari njema, ama si kweli? Lakini inaitwa watu wanaomwamini Yesu walioitwa katika wokovu wametoka katika ulimwengu. Naam.
Kanisa linapata mamlaka yake kutoka kwa Kristo ambaye ni neno lililoandikwa ambalo limefunuliwa katika maandiko.
Mamlaka yanapaswa yatoke huko. Ndivyo tunavyoelewa Biblia, ndivyo Biblia inavyofundisha. Neno ndio linalowekea kila mtu kufahamu. Hata mtu akisema na Roho Mtakatifu, Yohana anasema zijaribuni hizo roho. Na zinajaribiwa kwa nini? Kwa neno. Nasoma.
Kanisa ni familia ya Mungu iliyoasiliwa naye.
Hizo sasa, hizo ni stiari. Stiari inazotumika upande wa kanisa. Familia, stiari zingine. Soma.
Kama watoto wake. Washirika wake huishi katika msingi wa Agano Jipya. Kanisa ni mwili wa Kristo.
Mwili wa Kristo ni stiari nyingine.
Jumuiya ya kiimani ambayo Kristo mwenyewe ni kichwa chake.
Stiari nyingine.
Kanisa ni bibi harusi ambaye Kristo alimfia ili amtakase.
Bibi harusi ni stiari nyingine ya tatu.
Atakaporudi na ushindi atajipatia kanisa tukufu.
Ndio.
Yaani waaminifu kutoka vizazi vyote walionunuliwa kwa damu yake, wasio na doa wala kunyanzi, bali watakatifu wasio na waa.
Na sawa.
Kuna mafungu ya rejea hapa.
Haya mafungu ya rejea yaache hapo. Hii ni imani ya msingi namba 10 na ngapi? Kanisa hili linatambua, Waadventista wanatambua imani ya msingi namba 12 inaitwa kanisa. Na hilo kanisa ni wote walioitwa wamwamini Yesu, wameuacha ulimwengu na wanashiriki mambo hayo kama Biblia inavyoyaweka wazi: ibada, ushirika na Yesu, wanafanya meza ya Bwana, wanahubiri habari njema, wanahudumia jamii, kanisa. Kwa hiyo unaposoma namba 12 hawajasema Waadventista wa Sabato hapo, wamesema Wakristo. Na ninyi ni mashahidi mpaka leo. Siku moja mwaka jana wakati wa siku 10 za maombi nikiwa kule kanisa la Kikuyu nilieleza, ndio maana wakija hapa kwetu wale ambao wanashiriki meza ya Bwana kule makanisani kwao, wakitukuta tuna meza ya Bwana wanashiriki. Mtu mmoja akasema, wanashirikije na wajabatizwa kwa ubatizo wa maji mengi? Akasema wewe una shida gani? Huyu mtu, maana meza ya Bwana inahusu kifo na ufufuo wa Yesu. Na kule kwa mujibu alichofundishwa mpaka akafikia uelewa waliofundishwa, hata anashiriki meza ya Bwana. Maana huko pia kuna uelewa waliofundishwa kwamba ukifikia hatua hii unashiriki meza ya nini? Meza ya Bwana. Kama hujafikia hatua hiyo huwezi kushiriki meza ya Bwana kwao. Na ndio maana unapokuja kwetu tunasema ikiwa kule kanisani kwako unashiriki hii meza ya Bwana, unakaribishwa kushiriki. Halafu watu wanataka kufanya, wanasema hamna, hawezi kushiriki, eti hajabatizwa kwa maji mengi. Yaani unaangalia watu unasema uelewa wetu ni mdogo sana. Yaani hata mwongozo tu haelewi basi. Na mimi ninaona, nafikiri kuna haja kubwa ya kufundisha imani ya msingi namba 12 na 13. Safari hii tumefundisha tu namba 13 na imelazimu tuende mpaka hapo, maana watu wengi wakisoma hapo kanisa wao wanaikweti ni Waadventista wa Sabato.
Sio hicho kinachosema ya imani ya msingi namba 12. Na wanaposoma kwenye Waefeso, mwili wa Kristo, kanisa lake Bwana, wanaenda kwa wanasema hawa ni Waadventista wa Sabato. Wakisoma ile kauli ya Yesu alipomwambia Petro, juu ya mwamba utalijenga kanisa langu, wao wanaona ni Waadventista wa Sabato. Usomaji wenye funza, usomaji wenye minyoo. Yaani wewe kila kitu huwezi kuona uelewe pale. Unasoma kila kitu unaweka Waadventista Sabato, unaweka yani hata hiyo namba 12, yani kichwani mote unaona vile. Lakini ukielewa vizuri utaelewa kwamba Waadventista Sabato ni sehemu ya Wakristo kwa maana ya kanisa. Sehemu kwa maana ipi? Tumeitwa kutoka duniani. Tunamwamini Yesu aliyetupatia wokovu na tunahubiri kuja kwa Yesu mara ya pili. Tunajifunza neno la Bwana, tunashiriki meza ya Bwana, tunaushirika na Yesu Kristo ambaye ndiye kichwa cha kanisa. Hiki ndicho nachowaambia kila siku, nunueni miongozo hii msome. Na naomba wazee wa kanisa fundisheni watu waelewe. Wewe soma hii miongozo, haijaambiwa ni akina nani, inasomwa na mtu yeyote. Usiwe mbumbumbu mzungu wa reli na unajiita Mwadventista, yaani haujui chochote kuhusu Waadventista. Utakaa hivi mpaka lini? Kuimba nyimbo Yesu yuaja tena? Maana hao wote wanaochotwa wanakula pumba, wanafikiri wanakula punje za mchele. Wakitoka hapo sasa washupavu wamesimama hivi, utafikiri na ukweli, kumbe wamedanganyika kwa sababu ya kutokujua. Nenda sasa imani ya msingi namba 13.
Namba 13, masalio na utume wao,
ambao tumekuwa nayo sasa katika makambi haya. Kanisa wa Adventista Sabato, hii ndio walioitoa ifundishwe, na ukiona wameitoa ujue waumini wengi hawaelewi. Ndio maana imechomolewa ili watu wajifunze. Na bahati nzuri mikutano ilitangazwa mapema, lakini dharura sasa zinazotengenezwa. Shukuru Bwana umekuja hata leo. Karibuni. Soma.
Kanisa la ulimwengu linaundwa na watu wote wanaomwamini Kristo kwa dhati.
Aha, naomba usikie sasa hapo. Kanisa
la ulimwengu na watu wote wanaomwamini Kristo kwa dhati.
linaundwa nani? Kwa dhati. Hapo anakurejelea namba 10 na ngapi? Namba 12. Sikia sasa.
Lakini katika siku za mwisho,
lakini katika siku za mwisho,
kipindi ambacho ni cha uasi kila mahali,
kila mahali ni uasi,
kuna watu waliosalia ambao wameitwa,
watu waliosalia walioitwa
ili wazishike amri za Mungu na imani ya Yesu.
Amri za Mungu na imani ya Yesu.
Masalio hawa hutangaza kuwadia kwa saa ya hukumu.
Hao ndio wanatangaza saa ya hukumu.
Hutangaza wokovu kwa njia ya Kristo na hutangaza kukaribia kwa ujio wake.
Ndio.
Utangazaji huu unawakilishwa na wale malaika watatu wa Ufunuo 14
ambao tuliangalia jana, ndio maana ninashughulika kwanza upande huo. Aha.
Nao wanakwenda sambamba na kazi ya hukumu kule mbinguni.
Ndio.
Na matokeo yake huleta toba na matengenezo duniani.
Matokeo yake inaleta nini? Toba na nini? Angalia utume wa kanisa ile waliosalia. Aha.
Kila muumini anatakiwa kuwa na sehemu mahususi katika ushuhuda huu kwa ulimwengu mzima.
Ndio maana hii mada nitakwenda kujihusisha. Kila muumini awe na sehemu katika mwendo huu, vuguvugu hili, katika kazi kubwa ya kutangaza kujua Yesu mara pili na hukumu yake inayoendelea. Naam. Hapo yamebaki ni aya zinazorejelea. Na ukitaka kwa undani zaidi, nimewambia kuna hiki kitabu wanavyoamini wa Adventista wa Sabato. Wametangazia kwenye Morning Star Radio, wametangaza kwenye Hope Channel Tanzania, mpaka inakuja na cover yake. Hii ni exposition, yani imani 28, imani za msingi 28 imefanywa exposition kwa kina, moja baada ya nyingine. Na vinapatikana vitabu hivi. Na ABC iko hapo Dodoma kati. Na imetafsiriwa kwa Kiswahili. Na Kiswahili sisi ndio tunafahamika, tulizaliwa tukasemeshwa Kiswahili. Nataka niwaambie tu kweli ndugu zangu.
Kufanya mambo na unapelewa kila kitu, unafundishwa, unaambiwa nendeni chakula kile pale. Mbona kwenye buffet hapa tunaenda tunachukua mpaka na sahani na vijiko. Nendeni msome vitabu hivi ili uwe na uelewa, uweze kujua unachokiamini, wanavyoamini Waadventista wa Sabato. Na kuja kwenye ahadi za ubatizo. Na wengine wanasema ahadi za ubatizo za nini? Lakini hajasema mbona ahadi ya ndoa anafanya. Hajawahi sema ahadi ya ndoa ile ya nini? Hasemi. Eti anakuambia ahadi ya ubatizo ya nini? Si ni sawa na niambia, kwani mnataka bima ya nini? Sisi tuna Yesu ndio bima yetu. Marriage watu amesema bima hapana. Namuuliza ipi? Kwani amesema bima ipi? Ameandika bima ya nini? Ya maisha. Na kanisa hili halina bima ya maisha. Ina bima ya safari, ina bima ya sijui ya nyumba, ina bima sijui ya nini. Hizo ndizo bima. Sasa mimi namuuliza tu mara moja, namwambia wewe unayesema hakuna haja ya bima, una gari? Ninayo. Gari yako ina bima? Anasema kwa nini? Kifuga minyoo ni kazi kubwa. Mimi nawaambieni kabisa. Imani tunaingia kiapo cha ubatizo ambazo ziko 13 ambao ni ukurasa wa 48. Soma kiapo kile cha 13 ambacho cha mwisho. Maana soma usikie vizuri. Wakati fulani watu wanapoapishwa hapa unafuta usikilizi. Hebu ukisikilize kile cha namba 13, maana jana pia kilisomwa hapa. Lakini nataka ukisikiliza kwa karibu. Soma.
Je, unakubali na kuamini kwamba kanisa la Waadventista wa Sabato ndilo kanisa la waliosalia linalotajwa katika unabii wa Biblia na kwamba watu wa kila taifa, jamaa, lugha wanakaribishwa na kupokelewa katika ushirika wa kanisa hilo?
Alafu tulisemaje hapo? Tulijibuje wakati tunabatizwa?
Ndio, nakubali.
Maswali yako mawili unajua. Ameanzaje? Soma wasikie vizuri.
Je, unakubali na kuamini?
Sasa mbona wenyewe ananiambia tu moja?
Okay.
Sema Pastor Gido hakuniletea viboko vyangu. Tungekutana sasa. Je, unakubali na unaamini ya kwamba kanisa la Waadventista wa Sabato ndio nini msomaji?
Ndilo kanisa la waliosalia.
La waliosalia
linalotajwa katika unabii wa Biblia.
Katika unabii wa Biblia upi? Unabii wa Biblia upi? Ufunuo 12:17. Yaani unakubali na unaamini hili ndio kanisa la unabii wa Biblia. Aha.
Na kwamba watu wa kila taifa, jamaa na lugha wanakaribishwa na kupokelewa katika ushirika wa kanisa hilo.
aha, Kanisa hilo.
Je, unataka kuwa mshiriki wa kanisa hili mahalia?
Mahalia. Kama ni wa CHANG'OMBE, mahalia hapa CHANG'OMBE. Kama ni Kizota, mahalia pale Kizota. Lakini kila kanisa mahalia, lakini hiyo mahalia wapi wapi, huko China wapi, imradi ni Waadventista Sabato. Unachopaswa kujua eti unakubali na unaamini kanisa la Waadventista Sabato ndio kanisa la waliosalia la unabii wa Biblia,
ambalo ni sehemu ya jumuiya ya kanisa la ulimwengu.
Ndio nakubali, ndio naamini. Asante. Sasa hapo tumesoma kwenye mwongozo maeneo matatu muhimu. Sasa nataka nikupeleke kwenye zile aya ambazo watu wanasema yeye Jiweta amesema yeye ni Babeli na amesema hii ni Laodikia, na kwamba watu watoke sasa waunde. Asante. Sasa niombe mtu ambaye anaweza kusoma Kiingereza vizuri. Baada ya Kiswahili sasa tuende kwenye Kiingereza. Maana nisema lazima tusome hizo kwa Kiingereza. Asante, asante sana. Njoo tu hapo, msiniambie hapa hakuna watu wanaosoma Kiingereza vizuri. Huyu huyu. Safi, njoo. Sasa mbona hajasema bwana?
Yaani mimi ninakazana hapa. Mna hapa hapa. Anaenda kusoma kutoka kwenye Review and Herald. Naomba usikize vizuri. Review and Herald ya Juni 19 mwaka 1888. Na tutasoma kwanza hiyo aya, tutaenda kila kinukuu, anaenda na nukuu, tunaingia katika kitabu kingine. Nitakueleza kile wanachotubabaisha sana wale watu ili uweze kusikia vizuri anachokisema. Karibu sana.
In the Laodicean state of the church at the present time.
Unasikia? Katika hali ya Laodikia wakati wa sasa, in Laodicean state. Naomba usikize vizuri hapa. Hajasema Seventh Day Adventist is a Laodicean church, lakini amesema in the Laodicean state, katika hali ya Laodikia ya sasa. Soma.
How little evidence is given of the direct
Kuna ushahidi mdogo sana umetolewa kwa moja kwa moja,
personal guidance of God.
Mungu akitoa maelekezo binafsi kutoka kwa watu wake. Hiyo alikuwa anaandika, anawaandikia, ilikuwa ni kazi kule Fresno kule California, na ilikuwa ni Juni 19, 1888. Wale wanaojua historia, kulikuwa na jambo nyeti sana lililokuwa na tikiso kubwa sana. Lakini liache tu kwanza hivi. Ingia hii paragraph inayofuata, nani quotation nyingine.
I tell you.
Hiyo inatoka kwenye kitabu kinaitwa Spudium and Morgan Correction. Ni chapter 12 na ni ukurasa wa 45, paragraph ya kwanza. Hebu isome hiyo.
I tell you, my brother and sisters,
Ninakwambia, ndugu yangu na dada,
we are living in Laodicean state of the church.
tunaishi katika kipindi ama katika hali ya Laodikia ya kanisa.
If any ever needed to fall upon the rock and be broken,
Kama kuna mtu kweli anahitajika aanguke juu ya mwamba na kuvunjika,
it is the people of California and all through our church in America.
ni watu wa California, lakini na wengine kokote katika makanisa yetu Amerika. Na anaeleza kwa sababu mwanzoni alizungumzia kule California, na unaona tena anasema kama kuna kipindi kinahitajika, maana tunaishi kipindi gani? Kipindi cha hali ya Laodikia. Na watu wasiofahamu anakosomea hapo, alafu anasema ehe, unaona kanisa ni kanisa gani? Laodikia. Tuko kwa kanisa gani hilo? Laodikia. Yeye hajasema Seventh Day Adventist in Laodicean Church, amesema we are living in Laodicean state. Kuna hali ya Laodikia wa sasa. Soma usikie sasa. Ingia, hii inaitwa Manuscript Releases, gombo la 16 ukurasa wa 216 na paragrafu ya 4. Hii ilikuwa ni baada ya mwaka 1888, ni experience ya mwaka 1888 iliyofuata, na ilikuwa ni kile conference inaitwa Minneapolis Conference, wakati kulikuwa kuna shida ya ushupavu, danger of legalism, wakati wakitia moyo uhuru wa kidini. Kwa hiyo hiyo isome Manuscript Releases, mwaka huo ndani ya kipindi cha mwaka 1888, gombo la 16 ukurasa wa 216. Soma hiyo aya, paragrafu hiyo.
I was confirmed in all I had stated
Nimethibitishwa katika yote niliyoyaeleza kule Minneapolis
in Minneapolis that a reformation must go through the churches.
kwamba matengenezo yanapaswa yafanyike kwa kanisani.
Reforms must be made.
Matengenezo lazima yafanyike.
For spiritual weakness and blindness were upon the people who had been blessed with the great light and precious opportunities and privileges.
Kwa sababu ya udhaifu wa kiroho na upofu wa watu pamoja na baraka mikubwa ya nuru kubwa waliopewa ya thamani, wamekuwa bado dhaifu alafu na vipofu.
As reformers, they had come out of the denomination churches,
Kama wana matengenezo walitoka katika madhehebu mbalimbali,
but they now act as a party similar to that which the churches acted.
lakini sasa wanafanya kama yale makanisa walikotoka.
Na nyinyi mnakumbuka nieleza ile movement ya Millerite movement iliyokuwa inaelekea 1844, ambao madhehebu mbalimbali waliitwa na ujumbe ule na walitengwa na ushirika kule na nini. Kwa hiyo anasema kama na matengenezo walitoka kwenye madhehebu yale yaliyokataa ukweli, lakini cha ajabu tena sana nao wanaanza kuishi kama kule walikotoka. Na wengine wakisoma hizi aya unasikia, unaona sasa tunapaswa tutoke. Wanakusomea hivyo, halafu anaweka maneno yake. Soma.
We hoped that there would not be the necessity for another coming out.
Sikiliza vizuri lugha hii. Naomba usikilize, irudie waisikie vizuri.
We hoped that there would not be the necessity for another coming out.
Tunatumaini kwamba Hakuna umuhimu wowote mwingine tena wa kutoka ndani ya kanisa hili. Kuna watu wanaosema tokeni, Mungu amepanga tutoke tena. Hii Seventh Adventist na Laodikia, sasa Mungu anatutoa. Anasema hivi, we hope that there would not be the necessity for another coming out. Ndio maana ukisikia mtu anasema come out, alafu anasema tokeni kwa Waadventista wa Sabato, ujue ni wafuga minyoo. Alichoeleza Ellen G. White, hakutakuwepo na mwito mwingine wa kuwaita Waadventista watoke humo ndani. Hakuna mwito mwingine. Soma.
While we will endeavor to keep the unity of spirit
Tukifanyia kazi umoja wa roho
in the bond of peace,
katika vifungo vya amani,
we will not with pen or voice to protest against
Hatutaacha kutumia kalamu ama sauti kupinga ushupavu wa msimamo wa mtu binafsi. Against bigotry, msimamo wa mtu binafsi, ushupavu wake. Anasema tutatumia kalamu, tutatumia sauti kupinga. Najua kipindi hicho kulikuwa watu na wanaamsha amsha, tutoke, tutoke kwa Waadventista wa Sabato, tutoke. Anasema hicho kipindi hakuna cha kuita watu watoke, hakuna. Na tutaendelea kupinga kwa kalamu, tutatumia na sauti. Haleluya, haleluya. Mtu asikwambie tokeni. Yaani watu wanafikiri ujumbe wa Revival and Reformation, wanafikiri ni unajua watu leo wakishaacha kula dagaa wanasema ndio ujumbe wa Revival and Reformation. Akifaulu tu akaacha nyama ya ng'ombe, anatembelea hivi visigino, nani hivi vidole. Saa hiyo yeye yuko juu pale anaelekea karibu tu amfungulie mlango aingie mbinguni. Revival and Reformation, yani wanapo ule ujumbe ule wa afya ni sehemu ya Revival and Reformation, sio yote. Iko kwenye mambo ya spiritual, ukiacha tu hali ya afya. Yani Revival and Reformation imesheheni kweli. Na sasa watu wakiacha nyama, tokeni, tokeni. Si ndio wale wasiokula jogwete na mitara? Anaenda kusoma Review and Herald, ile ilikuwa 1880 kitu hapa. Tunaingia 1893 na kupeleka kwa miaka. Na hizo haya utaziona vitabu mbalimbali, compilation na vitabu vingine ambavyo American G. White yake inayofuata. Na watu wengi anapokusomea hakuambii mwaka upi. Hakuambii. Soma hii sasa ni 1893 Review and Herald September 13, na utaikuta kwenye Last Day Events chapter ya 4, na ile sura ya 4 inasema God's Last Day Church, kanisa la Mungu la mwisho, kwenye hiyo chapter ya 4 kwenye matukio ya siku za mwisho. Lakini utaikuta pia kwenye Testimonies to Ministers and Gospel Workers ukurasa page 59 na ile paragrafu ya pili. Na hii ilisomwa kwenye kikao cha General Conference. Hii anakwenda kuisoma hii. Naomba usikize vizuri General Conference wakati wanasoma kikao hicho kwenye hiyo miaka hapo. Hebu soma, soma msomaji.
My brother,
Ndugu yangu, na alikuwa anaitwa Stanton, na usikilize vizuri huyo.
If you are teaching that the Seventh-day Adventist Church is Babylon,
Kama unafundisha kwamba kanisa la Waadventista wa Sabato ni Babeli, Umekosea.
you are wrong. God has not given you any such message to bear.
Mungu hajakupatia wewe ujumbe kama huo kuupeleka.
Satan will use every mind to which he can attain access, inspiring men to originate the false theories.
Shetani atatumia kila akili Ya wanadamu anayoweza kupenya kwao ili awapeleke kwenye falsafa batili,
or go off on some wrong tangent,
ili wakute wanakosa shabaha,
that he may create a false excitement
ili kwamba atengeneze msisimuko batili,
and thus divert souls from the true issue for this time.
ili achepushe mioyo ya watu katika swala nyeti la wakati huu.
I presume that some may be deceived by your message
Baadhi wanaweza wadanganywe na ujumbe wako huo,
because they are full of curiosity
curious, kwa sababu wamejaza na udadisi
and desire for some new things.
na kutamani vitu vigeni. Yaani anasema wale watakaopelekwa na ujumbe huo ni wale ambao they are full of curiosity and desire of some new things. Yaani wanawashwawashwa ya udadisi, alafu wanafurahi kusikia vitu vipya. Unasikia wamepata ufunuo, wamepata mambo mapya. Ni kama leo wanaosema wanasemaje, unasikia Utatu Mtakatifu, eti wanaona nayo ni kitu kipya, wakati ile ni hoja ya miaka mingi iliyopita. Ni teknolojia tu ndio imewafanya watu leo hawajakaa sawa kwenye WhatsApp, hawajakaa sawa kwenye Facebook. Hawajakaa sasa mtu akisoma pale anaona kumbe ndio hivi. Hakuna. People full of curiosity and desire for new things. Wale wanaochotwa na ujumbe huu, amemwambia huyu Staton kwamba ikiwa unafundisha kwamba kanisa la Waadventista Sabato ni Babeli, umepotoka, you are wrong. Kwa sababu God has not given you any such message to bear. Mungu hajapatia ujumbe kama huo kupeleka. Ila amesemaje? Shetani amepenetrate, amepata access kwako, amepata kwako. Sikiliza ndugu zangu wapendwa, mtu yeyote anayefundisha Waadventista Sabato kanisa hili ni Babeli, usiwe na mashaka juu ya ukweli huu. Shetani amepenyeza kwenye akili yake. Watu wa CHANG'OMBE, mnasikia? Mnasikia? Kama mnasikia simameni. Unajua ukiona watu mpaka wamesimama ujue wamesikia. Maana wanaangalia hata bungeni ndio. Wakitoka mnasema hivi tulifanyaje? Baadhi yao, sio wote lakini kaeni. Kwa hiyo anasema ujumbe wa kuita kanisa la Waadventista Sabato ni Babeli ni ujumbe ambao haujatoka kwa nani? Kwa Mungu. Aha. Sasa tunakuja ukurasa kitabu hicho hicho, no, Manuscript Releases, gombo la kwanza ukurasa wa 297 ambayo ameandika ndani ya kipindi hicho hicho. Soma.
The Lord has not given you a message to call the Seventh Day Adventist Church Babylon,
Mungu hajakupatia ujumbe wa kuita kanisa la Waadventista Sabato ni Babeli,
and not to call the people of God to come out of her,
Ngoja, ngoja, soma vizuri hapo.
and not call and not and to call the people of God to come out of her.
Aha. Mungu hajakupatia ujumbe waite kwamba ni Waadventista Sabato ni Babeli na kwamba waite watu watoke kutoka kwa kanisa la Waadventista Sabato. Hajatoa ujumbe huu.
Or the
Yani kwanza hajatoa moja, uambie Waadventista Sabato ni, uambie Waadventista Sabato ni Unajua hiyo ni Ufunuo 18 mstari wa 4.
Babeli.
Mbili, na kuambia watu watoke ndani ya kanisa la Adventista Huo ujumbe haujatoka kwa nani?
wa Sabato. Kwa Mungu.
Soma msomaji.
All the reason you may present cannot have weight with me on this subject.
Sababu zozote utakazozileta kwangu hazitakuwa na uzito wowote kuhusiana na huo ufundishaji huo.
Because the Lord has given me decided light that is opposed to such a message.
Maana Bwana amenipatia nuru sahihi inayopinga ujumbe huo. Mmenisikia? Mumesikia? Kwa nini nchi hawezi kukubaliana na mafundisho hayo? Mungu amempatia nuru inayopinga mafundisho hayo. Ye amepewa inayopinga mafundisho hayo. Ingia kwenye ukurasa wa 348 paragrafu ya kwanza, hicho hicho kitabu cha gombo la kwanza, Manuscript Releases. Soma.
Those who have published the Loud Cry
Wale waliochapisha kwenye ile magazine ya Loud Cry, kilio kikuu,
Have not consulted me upon the subject.
Yaani sikiliza ndugu zangu, kuna watu wakati wake walienda wakachapa kwenye ile gazeti la Kilio Kikuu, The Loud Cry, wakaunganisha vipiti vitu. Ellen G. White anasema waliochapisha habari hiyo wakisema Waadventista Sabato ni Babeli, halafu eti watu watoke ndani. Anasema hawakuja kwangu, hawakushauriana na mimi, have not consulted me upon this subject. Soma usikie.
They have quoted largely from my writing
Wamenukuu sana katika maandiko yangu mara kadhaa, kule na kule, kule na kule, wakaungaunga. Aha.
and put their own construction upon them.
Na wakafanya muundo wao wenyewe wa yale sentensi ya maneno niliyokuwa nimeandika. Aha.
They claim to have a special message from God
Wanadai wana ujumbe maalum kutoka kwa Mungu,
to pronounce the Seventh-day Adventist Church Babylon,
eti waseme kanisa la Sabato ni Babeli.
proclaim her to fall,
Wanatangaza kanisa Sabato ni Babeli, kwa hiyo imeanguka,
and call the people of God to come out of her
eti kwamba watu sasa watoke ndani ya kanisa la Sabato ambayo ni Babeli, imeanguka.
and try to make the testimonies sustainable.
Substantiate. Wakijaribu kufanya zile shuhuda nilizoandika zithibitishe hiyo theory zao, nadharia zao.
This publication are misleading minds
Machapisho hayo ni akili iliyopotoka,
and increasing the
prejudice,
prejudice already existing.
na kuchochea chuki tayari iliyopo. Na watu wengi sasa, nisikilize vizuri, wanakunukulia kutoka kwenye hiyo magazine ya The Loud Cry kwenye hiyo miaka 1890 na kitu, ambayo ni wale waliokuwa wamechafuliwa na Ibilisi, wakanukuu, wakakoti, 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 na Ellen G. White anasema wakafanya their own construction, wakafanya muundo wao wenyewe, wakidai Mungu amesema Waadventista Sabato ni Babeli na kwa hivyo watoke. Ellen G. White anasema hivi, hao watu hao sicho alichopewa na Mungu, wamefanya muundo wa kutoka kwenye maneno yake wenyewe. Na mara nyingi kwa kuwa wewe hujui kilicho kinaendelea, wakikukotea kwenye The Loud Cry na kwenye miaka hiyo unasikia kumbe ile ni construction ya waliopotoka wanaonukuu maandiko ya Ellen G. White kivibaya na kuyatengeneza wanavyotaka ili akubaliane na wao. Hivi ndizo pumba wanazotuletea, na kwa kuwa hujui hata Kilio Kikuu hiyo magazine ni nini, na niliwaambia tangu jana, hata leo vitabu vya mchungaji Semba wakikwambia ni roho ya unabii, utasema ni roho ya unabii. Ninawaambia na kwa hivyo hiyo ndio changamoto ambayo inatokea. Soma msomaji, karibu tamkipa atanikodolea macho. Aha. Ingia hapa miongoni mwa waliokuwa wanafanya kazi hiyo, Manuscript Releases, tendo ukurasa 348 paragrafu ya pili, kitabu hicho hicho volume ya kwanza. Aha. Sawa. Hiyo tuko Digoya hiyo. Soma sasa.
A number of these pamphlets come to the post office
Machapisho hayo, a number of these pamphlets, machapisho hayo yalikuja kwenye sanduku la ile post office, yale masanduku ya barua wanakoweka, wale kuweka mule wanachapa. Kama leo tunatumia simu, wanakurushia tu kwenye WhatsApp, kwenye WhatsApp. Kipindi kile hayakuwepo hizi teknolojia, ilikuwa ni kupitia posta. Kwa hiyo walikuwa wameadumbukiza kwenye maposta mbalimbali. Aha.
with instruction to the postmaster to hand them to Seventh-day Adventists.
Master. Wakimwambia postmaster yule ayapeleke kwa Waadventista wa Sabato.
The people of Wellington are full of prejudice.
Na yalitokea kwa hao watu waliotoka kule Wellington, wamejazwa chuki ndani yao.
The circulation of
The Canaanites.
the Canaanite
Huyu alikuwa anaitwa Canaanites. Huyu ni alikuwepo kipindi kile, alikuwa ni mtu wa afya mashuhuri sana ambaye aliishia kuasi. Canaanite. Na watu wengi wanaochukua pale wanakuraga pumba za kutosha wajui. Iko siku moja pengine utapata historia yake huyu Canaanite ni nani?
falsehoods has created prejudice, making it next to impossible to reach the people, and everything of this character creates the suspicion that we are working under the
Sawa. Nenda hapo, nenda hapo. Soma hiyo.
these men who think These men who think they are doing
Hawa watu wanaofikiri kwamba wanafanya nini?
God services are working on the enemy's side,
Hawa watu wakifikiri wanafanya kazi ya Mungu, kumbe wanafanya kazi upande wa adui,
not on God's side.
sio upande wa Mungu. Hawa watu walichapisha machapisho hayo yanayosema Waadventista wa Sabato ni Babeli na kwamba wanapaswa watoke ndani. Waliokuwa wa kwanza kufanya kazi hiyo alikuwemo huyo Canright. Huyu Canright ambaye ndiye alikuwa mstari wa mbele, na bahati nzuri Ellen G. White akasema wanapoyachapisha na kuyatawanya wanafikiri wanafanya kazi ya Mungu, kumbe wako upande wa adui na sio upande wa Mungu. Na mpaka leo machapisho hayo yanayoendelea leo, usifikiri eti wanafanya kazi ya Mungu, wana haraka sana, Yesu anakuja. Ellen G. White alisema kile kitendo cha kusema kanisa la Sabato ni Babeli na kwamba watu watoke ndani, anasema hao watu wanafanya kazi upande wa adui, wako kwenye upande wa jeshi la shetani.
God is leading out.
Hapa sasa ni ukurasa 360 paragrafu ya 3, na alikuwa anazungumza ni mwaka 1893 Juni 12. Soma.
God is leading out a people.
Mungu anaongoza watu wake.
He has chosen people
Ana watu waliowachagua.
and a church on the earth
Ana kanisa duniani
who he has made the depositories of his law,
ambao amefanya ndio akiba benki ya amri zake.
He has committed to them sacred trust and eternal truth
Amewaamini na kuwapatia ukweli za umilele ili watoe kwa ulimwengu.
to be given to the world. He would reprove and correct them.
Mungu anaweza kuwakosoa na kuwarekebisha.
The message to the Laodiceans is applicable.
Sikiliza sasa. Ujumbe kwa Laodikia is what?
Is applicable to Seventh-day Adventists.
Unayo matumizi kwa Waadventista wa Sabato. Naomba fungua macho usikie vizuri. Maana hapa ni mojawapo ya eneo analosema Waadventista wa Sabato na Laodikia. Yeye amesema hivi, ujumbe kwa Laodikia una matumizi kwa Waadventista wa Sabato. Lakini sikiliza, the message to the Laodiceans is applicable to Seventh Day Adventist. Lakini wapi? Soma usikie.
Who have had a great light and have not walked in the light.
Ambao wana nuru kubwa lakini hawatembei katika nuru hiyo.
It is those who have made great profession,
Ni wale ambao wameweka madai makubwa,
but have not kept in step with their leader,
lakini hawatembei katika hatua ya kiongozi wao ambao Yesu.
That will be spilled out,
Hao ndio watakaotapikwa,
out of his mouth,
watakaotapikwa kutoka katika kinywa chake isipokuwa wametubu.
unless they repent.
Sikiza vizuri sasa hapo. Amesema hivi, ujumbe kwa Laodikia una matumizi pia kwa Waadventista wa Sabato. Sikiliza, hajasema tu Waadventista wa Sabato, wale ambao wana nuru lakini hawatembei katika nuru. Halo?
Yes.
Sikiliza watu wanavyowachanganya. Wanawachanganya hivi, ujumbe kwa Laodikia una matumizi kwa Waadventista wa Sabato. Wao sijui ni Kiingereza ama ni roho ya uasi. Wanasema hivi, ujumbe wa Laodikia ni Mungu anataja Laodikia kwamba ni Waadventista wa Sabato. Alichosema ni hivi, ujumbe kwa Laodikia unayo matumizi kwa Waadventista wa Sabato, na sio tu wote, wale ambao wana nuru lakini hawaishi kwenye nini? Kwenye nuru. Have great light and have not walked in the light. Hao ndio kuna application ya ule ujumbe kwa Laodikia. Sasa kwa kuwa wengi hawajui, anasema unaona Ellen G. White amesema ni Laodikia, wakati yeye anaeleza ni ujumbe wa Laodikia una matumizi kwa Waadventista wasioishi kulingana na ukweli waliofunuliwa. Soma.
The message to pronounce that the Seventh-day Adventist Church Babylon,
Ujumbe kutangaza kwamba Waadventista wa Sabato ni Babeli
and call the people of God out of her,
na kuwaita watu wa Mungu watoke,
does not come from any heavenly messenger.
hautoki kwa mjumbe yeyote wa kimbingu.
Or
Na wao wakikoti wakinukuu hawafiki hapo. Niangalie vizuri, mnanisikiliza? Mnanisikiliza?
Wanasema tu ya kwamba ujumbe kwa Laodikia una apply kwa Waadventista wa Sabato walio na nuru kubwa, lakini hawaishi kwenye nuru kubwa. Wanafikia hapo, anaanza maneno yake, unaona ni Walaodikia. Hawakupeleki hapo chini, anakuendelea kusoma. Unapoendelea kusoma anasema hivi, ujumbe wa kusema ya kwamba Waadventista kanisa la Sabato ni Babeli na kuwaita watu watoke ndani yake hautoki kwa mjumbe yeyote wa kimbingu
Or any human agent inspired by the Spirit of God.
ama mwanadamu yeyote aliyevuviwa na Roho wa Mungu. Mjumbe yeyote akikwambia ya kwamba hii ni Laodikia, akakwambia ya kwamba ni Babeli, hana ujumbe kutoka kwa Mungu. Na nawaambieni, sikiliza vizuri, wazee wa kanisa pamoja na sisi wachungaji, hakuna utapiamlo mkubwa unaposimama na kusema kanisa la Waadventista wa Sabato ni Babeli, kanisa la Waadventista wa Sabato ni Laodikia. Unayapata wapi hayo? Jana tulipitia Laodikia ni nini, tulipitia Babeli ni nini, ila anachosema kuna Waadventista wa Sabato ndani ya kanisa la waliosalia, Seventh Day Adventist Church, ambao pamoja na nuru walio nayo hawaishi ukweli huo. Hao ndio anasema ujumbe kwa Laodikia unahitajika kwao, isipokuwa wametubu, Mungu atawatapika. Halafu mtu anasema Mungu amesema atatapika Waadventista wa Sabato kwa kuwa anaenda kuwatapika. Toka ndani, wafuga minyoo, wafuga minyoo. Na mtu kwa sababu hasomi vizuri, naye anafikiri anapoendelea sentensi mbili zapo chini, mtu yeyote ana ujumbe wa kusema watu wa Sabato ni Babeli na kwamba watu watoke, ameonyeshwa wazi kwenye hiyo hiyo kwamba hajatumwa na Mungu na hakuna mjumbe yeyote anayetoka kwa Mungu mwenye ujumbe huo, bali ni shetani. Muda wangu umeisha, sije nikagombana timekeeper. Nataka nieleze Mpaka anaandika mwaka wa 1909, ikiwa imebaki miaka michache anafariki, akaandika. Soma hapo sikia, alafu nimalizie maneno mawili tu hapa, hayo mengine niache. Soma.
Some have advanced the thought that as we near the close of time,
Baadhi ya watu wameendeleza wazo ya kwamba tunapokaribia mwisho wa wakati,
every child of God will act independently of any religious organization.
kwamba kila mtoto wa Mungu atafanya kazi bila kutegemea muundo wowote wa kidini.
But I have been instructed by the Lord
Lakini nimeelekezwa na Mungu Bwana kwamba katika kazi yake
that in his work there is no such thing as every man is being independent.
hakuna kitu kama hicho ya kwamba mtu awe peke yake asiwe ndani ya muundo wa kanisa. Na hiyo ni mwaka 1909. Na ukitaka wajua hao watu kwamba wanaumwa, Ibilisi anawatumia. Kwanza watakutaka wakwambia hakuna haja ya muundo. Muundo wenyewe ni Babeli. Yaani ikishakuwa tu ni dhehebu ni Babeli, watakupeleka kule. Halafu kwa hivyo, imradi wewe unatoa misaada kwa wagonjwa, imradi wewe unahubiri habari njema, unabani hata tena tunapokaribia mwisho unafikiri kutakuwa na muundo, sijui general conference, sijui conference, sijui field. Hiyo kitu haipo, hiyo yote ni Ibilisi. N.G. White, nisikize ndugu zangu, alisema hao wote wanaosema hivyo ameonyeshwa na Mungu hakutakuwa na kitu hicho. Na unajua ukishatenguliwa ukaona mushirika na kanisa la watu wa Sabato eti huo muundo haufai, wewe watakuchukua kama unyoya mwepesi. Na Ibilisi anajua, hawezi aseme hivyo halafu siku ya mwisho atafanya hiki na kile. Nimeziacha na aya zingine hapo kwa sababu ya muda wangu. Nataka nikueleze tu ya kwamba, asante sana rafiki, nataka nieleze tu ya kwamba hayo yote wanaotuhubiria na kutufundisha huko na vile vipamphlet tunavyoviona, na unafikiri hapo una chakula mezani, kumbe una pumba mezani, na tunavishadadia na tunaviweka kwenye kwapa, na unaona umepata chakula. Ni utapiamlo, ni ufugaji wa minyoo, Ni upande wa Ibilisi. Zote hizo. Waadventista wa Sabato ni kanisa la unabii wa Biblia la waliosalia wakati wa mwisho. Lina baadhi yao walio vuguvugu ndani. Ellen White amesema ambao wana ukweli lakini hawaishi ukweli, wanavaa kama wapagani. Waadventista wanatinga suruali wanawake, wanaweka eleni, wanaweka mishanga na mikufu, wanapiga pete na nini, ushamba wa ulimwengu wa sasa. Watapiga wanja, watafanya hiki na kile. Wako wana nuru, watasherehekea kama wapagani, watacheza na kunengua viuno kwenye sherehe zao za harusi. Wamo humo ndani. Nisikize vizuri. Watafanya yote wanayotaka, lakini amesema hata wakifanya hivyo, mwenye kanisa wakati wa mwisho atawakosoa, atawarekebisha, atawakemea, isipokuwa wametubu. Kama hawatafikia toba, hao nao ingawa wako ndani ya waliosalia, atawatapika hao. Lakini kama kanisa, Mungu ana kanisa la wakati wa mwisho na lina utume ulionyooka. Ujumbe wa malaika wangapi? Watatu. Na saa ya hukumu inayofanyaje? Na Yesu anakuja mara ya ngapi? Hao watu wako serious na utume huo. Na kama dhehebu haiwezi kuwa Babeli, na kama dhehebu haiwezi kuwa Laodikia, ila baadhi ya walioko ndani watakuwa na sifa za vuguvugu. Lakini yeyote anayenyosha mkono na kusema Waadventista wa Sabato ni Babeli na kwamba ni Laodikia, eti watoke ndani, neema ya Mungu ilikushaweka wazi kupitia kwa maandiko ya Ellen G. White, huo ujumbe haujatoka kwa Mungu, ila wanafanya kazi upande wa adui. Ukiwategea sikio, wategee sikio kwa hasara ya roho yako. Kanisa hili halitaanguka ng'o. Nisikilizeni, watakaodondoka na wanaotoka ndani ya mtumbwi wanadumbukia kwenye bahari. Hili ni jukwaa imara na limejengwa kwa damu ya Yesu Kristo, kuita wakazi wa dunia wajiunge na kanisa hili. Hata kama baadhi yao watakuwa wasaliti, lakini kanisa kama kanisa na utaratibu wake na ukweli ulizo nazo halijawahi kuweka kando hata moja. Sikiliza ndugu zangu wapendwa, mwamini Yesu yuko mbele ya kazi. Yeye atarekebisha kila kitu na wote watakaomwamini. Maana nimeacha hizo aya inasema hakuna dhehebu jingine linaloitwa wasalio wakati wa mwisho. Ameandika mjumbe wa Bwana, na halitakuwepo, none second to none. Seventh Day Adventist Church. Usiliite Babeli, usiite Laodikia, kwa sababu hii siyo jina la unabii wa Biblia. Wakati wa mwisho ambao wengi watakuwa humo ndani wataitwa, wengine watarekebishwa ili waweze kutubu, na wasiotubu watatapikwa. Sio kanisa linalotapikwa, na Mungu hajatoa wito watu watoke humo ndani. Matengenezo yatafanyika ndani, kutofanya hiki kutafanyika ndani, sio watoke nje wafanyie huko nje. Je, unakubali na unaamini kanisa la Waadventista wa Sabato ndio kanisa la unabii wa Biblia, na kwamba umekubali kuwa sehemu ya kanisa hilo? Kama unaamini hivyo, simama. Yaani usisimame, huu wito ni unasimama kwa kuwa unaamini kanisa la Waadventista wa Sabato ndio kanisa la waliosalia la unabii wa Biblia. Simama pale ulipo. Simama pale ulipo. Pastor Mungwabi, samahani, nikuombe tu uweze kuomba kwa ajili ya watu wa Mungu hao.
Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa ajili ya somo ambalo tumejifunza katika wiki yote hii, na siku ya leo tena limeimarishwa zaidi na zaidi. Tunashukuru kwamba katika siku hizi za mwisho unalo kanisa lako ambalo litadumu mpaka Yesu anaporudi mara ya pili. Una watu ambao hawana msimamo, Na wamekuwa wakiyumbayumba karne hata karne, lakini kanisa lako liko na misingi imara. Tunaomba Bwana, kama tulivyosimama, pepo zinapovuma, maana shetani yuko kazini, basi kila siku tusimame katika upande wako. Bariki Pastor Semba aliyetupatia neno hili. Bariki kanisa lako linapokuwa na majukumu makubwa ya utume, na hao nao ambao wamepotoka tunawaombea siku moja warudi. Katika jina la Yesu tunaomba, amen.